Alibetray wa Kenya masaa tulikuwa tunataka democracy. This time round hakuna hata mtu unaweza ita hata Koitalel Arap Samoei, hata Dedan Kimathi hakuna hapo, ama tupee Babu peke yake.
Owino.
Wanapenda pesa, hata malaya at least. MPs wanapenda pesa mbaya sana. Mdomo ni tamu, akili iko chini. Wanaabudu Ruto ni kama Mungu. Kazi zote wanafanya pale, wanafaa wafanye pale, sisi bunge la wananchi ndio tunafanya. Na sisi hatukupigiwa kura. Sisi tumevolunteer tu tukuje tusaidie raia. Sasa ukimaliza bunge la wananchi, Wakenya watapata information wapi? Niwekwe ndani kama opposition leader la bunge la wananchi Kenya mzima. Watu wote watasupport serikali na watu wote watapotea. Hata Mr. Speaker wewe wataenda na wewe. Lakini omba Mungu sana, bado niko hapa. I will defend you, Mr. Speaker. Najua uko pale lakini bado I will defend you. Vile una control parliament leo, mimi inaingia kwa mambo ya parliament. Mr. Speaker, hakuna watu wametufail kama Speaker Wetangula plus watoto wake. Kusema tu kweli, this time round hii 2022 mpaka 2027 ndiye nimepata. Tuko na Kinjekitile Ngwale pale kwa National Assembly, tuko na Odera Kang'o pale kwa National Assembly, tuko na Nabongo Mumia pale. Wale wote walicollaborate during colonist times, wamesanyana kama kondoo, wamekaa pale. Ndi tuko na Mutiso, huyo alibetray mtu bado ako pale. Huyo ni kama mtu ule alibetray wa Kenya masaa tulikuwa tunataka democracy. This time round hakuna hata mtu unaweza ita hata Koitalel Arap Samoei, hata Dedan Kimathi hakuna hapo, ama tupee Babu peke yake.
Owino.
Wanapenda pesa, hata malaya at least. MPs wanapenda pesa mbaya sana. Mdomo ni tamu, akili iko chini. Wanaabudu Ruto ni kama Mungu. Kazi zote wanafanya pale, wanafaa wafanye pale, sisi bunge la wananchi ndio tunafanya. Na sisi hatukupigiwa kura. Sisi tumevolunteer tu tukuje tusaidie raia. Sasa ukimaliza bunge la wananchi, Wakenya watapata information wapi? Niwekwe ndani kama opposition leader la bunge la wananchi Kenya mzima. Watu wote watasupport serikali na watu wote watapotea. Hata Mr. Speaker wewe wataenda na wewe. Lakini omba Mungu sana, bado niko hapa. I will defend you, Mr. Speaker. Najua uko pale lakini bado I will defend you. Mr. Speaker, nikiproceed ndio na dakika ni kidogo. Nataka kumwambia vijana, siku ya judgment inakuja. Mr. Speaker, we will judge Mr. Ruto accordingly.
And fair.
Accordingly. Ebu underline the one accordingly with capital letters. Accordingly.
Kwanza babu ameshaapishwa ablock.
Hakuna vile tuta cross line ya Mr. William Ruto. We will judge him. Naomba Baba mbinguni alinde hao watu na wana wako nyuma yangu hapa. Hao ndiye MPs wa kesho, hao ndiye senators wa kesho, hao ndiye governors wa kesho. Lakini coming 2027, Mungu utupee tu wisdom. Wisdom naomba ni wisdom ya kupiga kura peke yake. Usipee wisdom mtu wisdom ya umalaya, usipee wisdom ya kuiba kitu, usipee wisdom ya kupigana hapa, lakini wisdom wewe.
Ya kunyang'anya mtu pesa.
Wisdom ni ya kufanya nini? Kupiga kura. Na to make sure uko na ID. Chukua ID yako, piga kura. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Ndugu yangu, ndio ujue hao MPs wapendi wa Kenya. Unaona vile tuko hapa leo hii. Leo hii vile tuko hapa, watu wamegather hapa. Wanasikia maneno tunasema hapa. Kesho asubuhi ama jioni saa 5 ama saa 8 tusanyene wote Ndio ujue hao watu wapendi hao watu, hakuna mtu anakupenda.
Ni ukweli.
Au MPs wakupendi, mimi ndiye anakupenda. Unaona mimi ananiangalia vibaya nikisema Ruto must go. Unataka kupiga mdomo yangu. Mimi ndiye nakupenda.
Na anatembea.
Kama unataka kujua hao watu wakupendi. Kesho jioni tuhamishe hii bunge tupeleke Karen.
Yes.
Kesho tuhamishe hii bunge tupeleke Karen.
Ama Kileleshwa.
Kama tutaongea hata 1 minute hivi, utasikia hao goons wametoka wapi?
Angalia kamera songa.
Unasikia? Watasema hao goons wamefanya nini? Wametoka wapi? Hiyo ndiyo the reason why wanakaa huko. Sisi tutakaa huko. Na tukipigania watu wa huku, bado nataka kupiga. Nataka kusema Mr. Ruto, Mr. Speaker, Ruto, you will go home coming 2027. Hata kama mtu anasema 10 bila break kwake.
One time.
Lakini kwa kura yetu baba utaenda. Uweke nani utaenda. Uombe Mungu, na hata Mungu yako ulikuwa naomba saa hii ndiye Mungu yetu. Ulidanganya mpaka Mungu hakupendi. Hiyo ndio the reason why Mungu amekuanika. Wakenya tunakuchukia hata kifo at least. Hata ile kifo iliua Yesu Kristo. At least tunakuchukia kuliko hiyo kifo. Na Yesu ndiye alivolunteer kutukufia juu ya msalaba. Bado tutakuchukia kama Judas Iscariot. Na hata watu wamezaa wote, kama ukizaa usimene mtu mtoto yako Ruto.
Asiwezi Ruto.
Kama uto comedian.
Siwezi. Order, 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 order.